Naam, hujambo na karibu katika dondoo za kimichezo zinazoletwa nami Hashim Kibwana, na kama ndio mara yako ya kwanza usiache kusubscribe, ku like, share pamoja na kucomment. Pengine kwenye msimu wa mwaka 2022 2023, ukiachana na mashabiki wa klabu ya Yanga kutokea Tanzania, mashabiki wengine duniani wenye raha na furaha zaidi ni mashabiki wa klabu ya Manchester City. Hii inakuja mara baada ya klabu hiyo kutokea London kuwalaza goli 1-0 klabu ya Inter Milan katika fainali za UEFA msimu wa 2022 2023, ambapo walifuzu hatua hiyo kuingia fainali baada ya kuwafunga Real Madrid kwa aggregate ya goli 5-1. Klabu ya Manchester City imekuwa na msimu bora kwani wamefanikiwa kushinda mataji matatu ambayo ni FA, UEFA Champions League pamoja na lile la Premier League ambalo wamechukua mara tatu mfululizo, huku kocha wao Pep Guardiola akiandika historia ya kuchukua UEFA mara tatu, kwani alianza kufanya hivyo akiwa na Barcelona msimu wa mwaka 2008 2009 na msimu wa mwaka 2010 2011, na leo akimaliza ugwadu wa muda mrefu kwa kuchukua kombe hilo kwa msimu wa mwaka 2022 2023, huku akiwa na rekodi ya kushinda michezo 300 katika michuano tofauti. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada, ila kubwa zaidi la kukuacha nalo ni je, klabu ya Manchester City wataendeleza ubabe wao katika msimu ujao, na je, wataendelea kumbakiza nyota wao kinda Erling Haaland ambaye ameonekana kuwa msaada mkubwa katika kikosi hicho? Kwa maoni na ushauri usisite kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu ya Man Media. Jina langu ni Hashim Kibwana, mpaka wakati mwingine, kwa heri.